Yani mbona hiyo light? Unajua light ni kitu fulani, ukipita sehemu fulani lazima watu wajue uko town, lazima watu pia wakuwe na ile uwezo wa kuona na kujiamini sababu ya mwangaza.
Aha. Ah.
Nimetafsiri jina yako kweli kweli ama sijaitafsiri kweli kweli?
Umeitafsiri vikweli kweli, lakini jina langu MC Light ni jina ambalo nilipewa nikiwa mdogo.
Aha. Okay. Okay.
Nilipewa na mamangu mzazi mpaka limeandikwa kwa clinic card.
Okay.
But nilipata kulelewa na nyanya na babu yangu, wazazi wa mamangu, so hawakukubali jina hilo MC Light.
Okay. Okay.
Walisema wataki kusikia jina ambazo hawajui kwa familia, so nikaambiwa jina ambalo nitapewa ni la shosho yangu Susan.
Aha. Okay. Aha. Aha. Susan.
Yeah.
Sasa hii light ni kama saizi bado ya kujipandikizia tu town.
Yeah. So niliamua kulichukua tena kwa sababu lilikuwa langu.
Haina noma kabisa. Okay. Okay.
Yeah, mamangu alipenda waimbaji tangu kitambo. So MC Light ni msanii wa majuu tuseme hivyo.
Aha. Aha, aha, aha.
Yeah, but wa kitambo sana.
International.
Naam.
Hizo level kabisa kabisa inakukata sometime ku keep up na hiyo jina. Ku keep up na hiyo jina ni artist wa international alifanya poa kitambo. I know kuna record ambazo aliset, unamfollow kiasi gani, anakuinspire kiasi gani, nini ni nini kabisa unaiga pengine toka kwake?
Yeah. La, actually hata sijamfuatia lolote. Jina lake peke yake ndo nililichukua.
Aha. Jina peke yake.
Naam.
Unaimba mziki aina gani yani? Gospel hizi zetu town za bwana mkunaji kakutana na Pele, sijui Pele amekutana wapi naye, ama unaimba hizi zetu hizi za maisha tu?
La, nafanya gospel music, yeah.
Unafanya gospel music.
Naam.
Aina noma kabisa. Gospel music saizi kuna translation kubwa kabisa about gospel music. Line inafika wapi? Tunaanza kumind kabisa biashara sana ama tunafaa kubaki hapo hapo kwenye dini?
Naam, kwa saizi kusema kweli, yeah, imekuwa ni kama biashara, imekuwa pia ni kupass gospel.
Aha.
But kwangu nimeichukulia kama a way of ministering to people na kuadvise pia watu na to speak into people's lives.
Okay, okay. Okay.
So, yeah.
Okay. Ile kuminister ile.
Yeah.
I like that. Of course, jana tulikuwa tumelaunch face mpya kabisa ya Fiesta Afrika. Hapo kuna fashion fulani wenye wasanii kabisa wanavaa. Gospel of course imechukuliwa out kabisa. Venye wasanii wa gospel wanavaa wa siku hizi, vijana wadogo ambao wanaimba gospel venye wanavaa.
Ehe.
Wanaamini kabisa lazima ukue kwa namna fulani ndio kama uweze kufanya video nzuri ya gospel, uende gym, ukule machuma, ukae kivipi, uvae kivipi.
La.
Wewe kama msanii wa gospel MC Light, how should you dress kabisa yenye bado itabakisha ile heshima ya dini ile na heshima yako pia na heshima ya watu ambao unaishi nao mtaani?
Aha. Aha. Hilo nalielewa, lakini mi ningesema hivi, kuvaa kwa mtu haisemi, ama haimaanishi ya, as in, haimaanishi huyu mtu ni hivyo vile ambavyo anavaa, kwa sababu hata wakati huu unapata mtu amevaa nguo linafagia chini kabisa, lakini mtu mwenyewe kiroho, yeah, hata kiroho pia tabia zake ni mbovu kabisa.
Okay. Okay. Tabia zake mbovu tu. Aha. Okay.
As much as tuna minister, yes, watu wasikuwe so judgmental to us kwa sababu we're humans. We need to look good, we need to look impressive.
Aha. Okay. Okay.
So but tuvuki that extent. So tuna dress in a way that inatufurahisha na pia inafurahisha wengine.
Okay.
Yeah.
I don't know, saizi ume dress hivi unapendeza kweli kweli. Umepiga Suzuki, umepiga kofia ya Suzuki fulani amazing.
Nashukuru.
Of course, Suzuki ni label fulani ambayo nikigrow up ilikuwa ya pikipiki ujue yani.
Naam, naam.
Yeah, I think bado mpaka saizi kuna pikipiki za Suzuki kabisa mtaani.
Yeah, but chache sana, chache.
Chache, mbona umepiga Suzuki leo?
Naam.
Ile kama zile brand za pikipiki zimekuwa chache, so ukipiga hii you're very rare pia, kama last of a dying breed hivi yani.
Aha. La hasha. Kofia nimelivaa kwa sababu napenda sana kuvaa kofia hili.
Okay.
Na as in nafurahi nikiwa nimejifunika hivi nikitembea watu wanioni sana.
Okay. Watu wakuoni kabisa sana mtaani.
Na yeah, but haina maana yoyote kwangu.
No meaning kabisa kabisa.
Kabisa kabisa. Ni vazi tu.
Okay.
Naam.
Haina anything. Sasa kuna Balenciaga, wasanii sana sana wa gospel wanapenda kuvaa.
Naam, naam, naam.
Kuna ma Off-White, kuna ma Balenciaga.
Naam.
Sasa umepiga lebo ya Suzuki, kuna line tatu Adidas, kuna Puma, kuna Nike.
Yeah. Naam. Yeah.
Gani tena ipo hapo? Kuna Gucci Gang.
Yeah, ziko nyingi sana.
Lebo gani wewe mwenyewe kama Light ukipiga una feel kama umependeza hivi? Ukivaje umependeza eh?
Mimi Mi huvaa kitu ambacho na feel tu mwenyewe linapendeza.
Aha. Okay.
Lakini kwangu sana napenda ankara.
Unapenda ankara.
Huwa sipendi mavazi ya duka sana sana.
Pendeza nyumbani. Ankara ukipiga hivi imeshonwa nyumbani, imetengenezwa nyumbani, unasikia vizuri.
Yeah. Na natengenezewa na mamangu. Mom, I love you so much.
Aha.
Asante.
Inabidi atutengenezee hizi maankara.
Yeah.
Jefe. Tutengenezee hizi maankara juu tumeona tumesikia tajiri anataka kuoa huko hivyo mtaani. Haina noma. So ukivaa ankara una feel comfortable.
Uh-huh. Yeah, naam. But si kila wakati. Wakati ninaenda kama show ama naenda on Sundays especially nikienda kanisa pale PCEA Tumaini.
Okay. Aha. Ukienda kanisa. Okay.
Yeah, mi huwa navaa ankara sana sana, vitenge napenda sana.
Okay.
But usually on weekdays nikiwa nyumbani, I just do simple things.
Unapenda sana. Okay.
Yeah.
Simple things.
Yeah.
Haina noma kabisa. Fashion ndo yapo. Bado kuna of course hapa hapa naamini kabisa pia however look venye inakaa confiscated, lazima kiatu pia ipendeze kweli kweli. Waga ina complete look yani. Wewe ukienda kununua kiatu ni pesa ngapi huwezi toa pale?
Kwanza pesa ambayo siwezi toa na nalinganisha kwanza kiatu ambayo ni kiatu ambalo jamani, mwalimu wa Kiswahili samahani.
Aha. Oh, usia hapa hakuna ngeli. Hapa as long as tunaelewana tunaenda sawa.
Ah, kiatu enye nataka kununua
How much can you spend on a shoe? Ile zaidi kabisa, unasema zaidi ya hapo siwezi nikanunua.
siwezi pitisha 3,000 nikidhani kwa saa hizi, lakini pesa zikiwa unatumia.
3,000.
Naam.
Tumia pesa, pesa ikuzoee.
Naam.
Hakuna mwenye pesa town. Leo iko na Jeff, kesho amepeana hiyo pesa kwa duka, mimi ndo nimeendea huko, maisha inasonga.
Ni kweli. Imeenda kabisa. Ni kweli.
Chini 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 ngapi huwezi nunua kiatu? Zaidi huwezi enda past 3,000. Chini huwezi piga ngapi?
Chini. Ah, chini tuweza kwenda pia bado.
Aha.
Ah, naam.
Paka ngapi? As long as kiatu iko poa.
Yeah.
Uko na pesa ngapi ya viatu? Ladies, you have shoes. Wanaume tunapiga mbili tatu, tuko tu sawa.
I guess niko around six pairs na different types.
6 pairs of shoes. Aha. Different types.
Yeah.
Haina noma. Unaangalia nini ukibuy kiatu? Sababu umesema unapiga maankara kweli kweli.
Naam.
Kupata kiatu ambao unavaa na ankara sometime inakuwa complicated kidogo.
Yeah, tough kabisa.
Aha.
So kitu ya kwanza mi naangalia kama niko na nguo fulani niko nataka kuvaa, naangalia kiatu kwanza kama inaweza kumatch na hiyo nguo.
Aha.
Kama hiyo ankara vile umesema, it goes well with heels maybe.
Aha. Okay.
Yeah, so unaangalia and then color pia vile iko.
Aha, mnaingia color, cha kwanza niandike color na venye na match.
Yeah,
Aha.
color pia occasion yenye unaenda pia. Unajua unaweza enda mahali unapata ni milima, mabonde, nini nini.
Okay.
So you need a low heel ama flat shoes.
Low heel ama flat shoe.
So siwezi nunua heel, najua hii event naenda mahali kuna mawe mawe natembea tembea hivi.
Aha. Aha. Aha.
Yeah.
Haina noma kabisa. Kumalizia story ya fashion, of course, Kanye West ni moja kati ya watu ambao wameleta revolution kweli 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 kwenye industry ya fashion. Alianza kuvaa nguo ambazo hazieleweki kweli kweli, nguo zinakaa nzee nzee. Akaulizwa akaambia, akasema kwamba kila mtu ako na definition yake ya fashion, yani huwezi niambia nikipiga off white hapo ndo kama niko fashionable, mimi nikipiga hizi zangu pia bado zinaeleweka.
Yeah. Uh-huh.
Wewe mwenyewe unaweza define aje fashion?
No. Uh-huh.
Nikiingia kwenye Instagram kutafuta kweli kweli hizo nguo za Kanye nikuonyeshe. How do you define fashion yani?
Okay. Fashion kwangu ni jinsi ambavyo tunatumia mavazi yetu ama na vitu ambavyo tunaweka kwenye mili yetu.
Okay.
Vitu gani hivyo, vitu ambavyo viko sasa ama vitu ambavyo vilipita.
Aha.
So hiyo ni fashion. Kuna fashion ya kitambo, kuna fashion ya kisasa.
Okay.
Na I guess fashion ya Kanye West kama ameinvent ama kama aliona kwa mtu ni yake.
Aha.
Mnajua at the end of the day ni maisha ya mtu.
Aha. Ndo maisha ya mtu.
Inamfurahisha ama haikufurahishi.
Aha.
Utafurahisha wanadamu lakini wewe mwenyewe utaumia. Ama utajifurahisha.
Nakupea picha ya Kanye West hapo.
Ah, picha lenyewe hapa.
Na ujue kweli kweli tunaongelea nini.
Sawa. Picha lenyewe hapa jamani.
Eh? Eh?
Ah.
Inakaa gunia hiyo lakini bado kwake ni fashion, eh?
Na kwangu mi nasema yuko tu sawa kwa sababu anajua kenye anafanya. Usiangalie tu mtu kuona anafanya kitu ukasema huu mjinga, huu mwerevu, huu nini, anajua kenye anafanya.
Tusikue quick yani kujudge, eh?
Yeah, ndio hiyo, tusikuwe quick to judge. So according to him yuko sawa ikiwa inampendeza.
Okay. It's good, it's good. Haina noma kabisa. Ladies and gentlemen, MC Light of course ameongelea fashion. I think bado kuna few tutaongelea baadaye kwenye ma department zingine za Fiesta size itapendeza. Amesema akitoka inabidi ameangalia occasion na ile nguo anavaa, sio kama shadufu. Anaangalia tu kama hiyo long ni safi ama kama sio safi sana.
Shadi. Okay,
Anapanguza tu kila kitu.
Msimwingilie Shadow jamani.
Mwana nimekuona Rick Berry ICU kutoka pande za Eldoret tunasikiza. Of course, one more time Patrick Maina pia nimekuona. MC Level Boy, your favorite Nakuru top young MC. MC Level Boy anasema hivyo. Haina noma kabisa, karibu kwenye kipindi hivyo hivyo mpaka 9 mchana. Kama unaangalia live kwenye Facebook page ya station, sio mbaya, tunashukuru. Wacha niangalie SMS line nijue kweli kweli nini kabisa ina happen. Nitwale tena nicheze mwanzo mwisho yake MC Light ugote abu kaina noma kabisa. Sauti iko hapo ndani safi sana. Gotea dada, nafurahi tu anavyoongea ngoma, anasema hivyo. Ameisha huyu kijana.
Ah, ameisha.
Sikia magoti kama ana akutafute.
Yeye nitafute yule.
Wewe anaweza kuja hapa hata saizi. Huyo usimdea huyo.
Okay, basi.
Hello Hero ni Twale toka pande za Pundamali. Uliza MC Light, nimemwona kwa poster fulani kama ataperform kwa hiyo event, itakuwa lini na wapi? Of course.
Yeah, naam, tuna event ambayo inakuja Rookie Pro Family kama mnajua, na the biggest producer in town Nakuru, producer Chato pale. Na yeye ndo mwenye organizer whatever. Oh, organizer wa hii show itakuwa this Saturday 10th August.
Kwa hiyo shughuli Okay.
So please my people, tokeni to support the young boy anaitwa Rugged Blade. He's an Rugged Blade.
Rugged what?
He's an upcoming artist.
Hilo jina ya msanii bado.
Naam.
Anafanya hip hop.
Anafanya hip hop. Ni mkali sana yule. Mnafaa kumsikiza na mumlete hapa pia.
Anafanya hip hop.
Naam.
Watu wangu wa hip hop ngumu kweli, ngumu nyeusi. Uliza MC Light mbona hajelewi. Kuna song nilisikia amefanya na wasanii wa secular.